Basi ndio hivyo ndugu yangu, mpaka sasa hivi ani Mabuti katoweka kwenye kijiji hichi, maana inasadikika yeye yupo kisiwani Zanzibar.
Hmm? Mabuti katoroka?
Eh.
Imekuwaje kuwaje mpaka katoroka?
Kilichomfanya atoroke ni hili tatizo ambalo tuliolifuata hapa kijijini la huyu mtoto kupotea. Kungwi kajua kila kitu kwamba mtoto hayupo kwa Chendu, yupo kwa MC. Ndio maana Mabuti kakimbia ndugu yangu. Ndio maana nimekupigia simu ili nije nikuelekeze. Mimi sielewi, hata nauli sina ya kurudia nyumbani.
Hmm? Da, kweli noma. Sikiza sana nikwambie mwanangu. Mimi mwenyewe hapo unaponiona sielewi. Na hiki kijiji nishakiona kabisa hakina hela, hakina chochote. Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kuingia town nikafosi mchongo wa pesa. Sasa naona kuja unaniambia habari kama hizo. Da, kweli Mabuti kazi nguo. Sasa sikia. Hapa cha msingi wewe tembea hata kwa mguu tu, ingia mtaani, maana mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi. Nauli hasira tu hapo. Wenyewe ingia hata kwa mguu, ingia zako mtaani afu poa tu. Yale maguo ya kiganga si hapo kule Kilingeni.
Yeah.
Sasa sikiza, wewe nenda zako Kilingeni pale, vale maguo, piga kazi. Mimi mwenyewe ninavyoingia vitauni naenda kufosi wateja kama unavyojua. Nikachukua wateja niwalete ili tupige kazi, tupige hela.
Basi sina shida ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Ndio hivyo mwanangu, siwaze, tupo pamoja.
Poa poa.
Vipi binti, mbona hivyo?
Mwenyekiti, naomba unisamehe.
Kwa nini unasema nikusamehe? Kwani umenikosea? Umenikosea nini mimi?
Yule mtoto alikuwa akitafutwa kwenye hichi kijiji. Mimi ndiye alikuwa naishi naye nyumbani kwetu. Na aliletwa na rafiki wa kaka yangu ambaye ndio baba yake. Na sikuweza kumkataa kwa sababu tulimchukulia kama sehemu ya familia yetu. Lakini mtoto alipata homa kali. Nilimpigia baba yake nikamwambia, lakini baada ya muda alipomaliza kuongea na simu mtoto alifariki. Baba yake alipokuja nikampa hiyo taarifa na yeye akazimia. Nilipojaribu kusikiliza mapigo yake ya moyo ilikuwa anaenda kidogo kidogo, na sijui kama tutamkuta yuko hai. Mimi nadhani atakuwa naye ameshafariki.
Baba yake na huyo mtoto anaitwa nani?
Anaitwa MC.
Anaitwa MC. Sawa, nimekusikia. Hebu ngoja nipigie simu kwanza kwa maaskari wangu ili tuelekee sehemu hiyo ya tukio. Halo. Hey, Kipanga. Huko hapo na kidali cha punda? Sawa, sawa. Basi nilikuwa na wahitaji mara moja, maana nyinyi ndo askari wangu na wategemea hapa kijijini. Nilikuwa na wahitaji, njoeni hapa kwenye mtaa wa Mnyasa, kwenye kiduka cha kwa Kibosi. Sasa hivi muje. Tukutane hapo. Sawa. Binti, tuelekee nyumbani kwako.
MC, huo sio mpango ambao tuliupanga mimi na wewe. Kumbuka kabisa uliniahidi kwamba utanipatia kiasi kidogo cha pesa au vipi? Kwa mimi sikuelewi kabisa yani.
Labda nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Mpaka sasa hizi sina tena mwanangu, yani mwanangu amefariki.
Amefariki?
Ndio, amefariki. Na sababu ya mimi kukwambia nitakupatia pesa ili uweze kunitunzia siri, nilikuwa sina pesa kukugea, lakini niliamua kusema vile tu, lengo usije ukaenda kubwabwaja tu ukaenda kupeleka taarifa mbaya mtaani. Na ndio maana nakwambia leo hii hapa mimi sikuwa na pesa ndugu yangu.
Sawa MC.
Lakini huoni kwa upande mwingine kwamba hilo tatizo linahusika sana la kufariki kwa yule mtoto? Kwa sababu yule mtoto alikuwa anahitaji sana malezi ya mama yake, alikuwa bado mdogo. Umeona? Lakini wewe umeenda kumteka yule mtoto, umeenda kuishi naye ghetto. Na sijui yule mtoto kule ghetto alikuwa anakula kweli au la. Maana wewe mwenyewe ni msela msela tu muuni ile, unampatia labda masuala ya hivi hivi, mtoto kafariki. Umeona?
Labda nikutoe hofu. Mimi huyo mtoto sikuwa naye magetoni. Na hakuna muuni yoyote anaweza kukaa na mtoto magetoni katika umri ule. Sawa. Mimi yule nilimpeleka kwa binti mmoja akawa anaishi naye kule. Yule binti nilikuwa nikikinda kila kitu, nilikuwa nakinda vipande vyote. Na hii taarifa nakwambia nimeitoa kule kwa huyo binti kwamba mtoto wangu amefariki kule. Wewe unadhani kwamba mimi ningeweza kuishi naye? Sio ni haja kuidiscuss hii. Tayari imeshatokea mua.
Sawa. Hamna jinsi.
Baridi.
Imevunjika nguzo aloegemea. Sasa ni nani wa kumtetea? Ameyabananga.
Iko wapi hiyo maiti yenyewe?
Ilikuwa hapa na ndo alipodondokea. Nilipojaribu kumsikiza mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda mwisho. Nikapata hofu, ndio maana nikaja kwako mwenyekiti kukupa taarifa. Lakini haki ya Mungu alikuwa hapa.
Huyo bado yuko hai. Kidali.
Ndio mheshimiwa.
Kipanga.
Ndio.
Nawaamini maaskari wangu.
Sawa.
Nyinyi ndio nawategemea. Naomba asakwe MC mara moja akamatwe. Nileteni nyumbani.
Sawa mheshimiwa, hilo jambo limekwisha.
Na mio mwanao Shunda mshundia wana mwanao wa bosi nzaiza Nkunda Tionge. Mama, nakumbuka sana maneno yako mama yangu, kwa kunihasa juu ya mapenzi. Mama, tazama leo mama amenisibu, mbona sina furaha mama. Mama, baba nakupenda mama, nisamehe mwanangu, nilikuwa sikusikilizi kwenye mahusiano. Mama, nilishindwa kuwa na chaguo sahihi. Mama, mama, na oh, tate nane. Oh, no. Ah.
Kipo cha kujifunza katika hili. Shunda, nimesikitishwa sana na kitendo ambacho umekifanya. Mbaya zaidi, kumbe ulimleta Sherehe kwangu kwa lengo la kunichuna.
Imeniuma sana. Ikiwa wewe ni rafiki wa muda mrefu na ni rafiki yangu wa damu, lakini umejaribu kuutoa utu wako pembeni na kuja kuithamini pesa. Ukweli huu nimeutambua muda mrefu, na mbaya zaidi, nilipokuwa nikija nyumbani kwenu, mdogo wako alionyesha hali ya kutabasamu tu. Nikaenda mara ya kwanza, hata mara ya pili pia niliporudi ni mtu wa kutabasamu tu, na wala sio mara ya kwanza au mara ya pili, amekuwa ni mtu wa kunicheka tu. Ilikuwa kama Mungu kuna siku aliniambia ukweli wote. Una uhakika na hiki ambacho nakizungumza?
Ndiyo, nina uhakika. Huu ulikuwa ni kama mchezo tu, ili mradi wa kuchuni, lakini cha ajabu wewe ndio uliofanikiwa kuwachuna. Na umefanikiwa kuwachuna kwa sababu umebahatika kumuoa Shilei na umempa mimba, yani ana ujauzito. Hapa nyumbani ninavyokuambia, kama kuna msiba, muda wote tu kakaangu analia. Na labda niseme kwamba wewe ni mwanaume wa shoka, kwa sababu wanaume wengi huishi kama Mario, maana hutumia wanawake wao kama kiungo bora kwa ajili ya kutafutia pesa. Na ndio kilichomkuta kakaangu sasa hivi ameangukia pua. Kila kukicha yeye ni kulia tu. Hongera kwa hicho kilichotokea Maele. Lakini niseme usijutie kwa maamuzi yako. Usije ukamwacha Shilei, na ni mke bora kwako, kwa sababu namjua Shilei vizuri alivyokuwa akiishi na kakaangu. Kakaangu ndo alikuwa akimshauri sana upuuzi, lakini Shilei ni mwanamke mwenye msimamo na ana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo usije ukamwacha.
I say, Kipunje, kwanza nikushukuru sana kwa hizi taarifa. Mwenyezi Mungu akubariki sana mdogo wangu. Asante sana kwa kunitoa katika haya mawazo. Sikuwahi kufikiria kama kutakuja kutokea kitu kama hiki. Mwenyezi Mungu akubariki.
Usijali, tuko pamoja.
Tazama sasa. Wakati wewe ndio rafiki ninayekutegemea na wewe mwenyewe unalijua hili. Tuachane na hayo. Mimi nimekuja tu kukuaga kwa sababu wewe ndio mwenyeji wangu na wewe ndio mtu wangu wa karibu. Bado sitosita kurudisha fadhila kwako. Naenda Dar es Salaam na mke wangu, kwa nikaona si vyema niondoke bila kukuona kakaangu.
Kwa hiyo unahitaji nini toka kwangu?
Nahitaji unipe baraka zako.
Nimewaita hapa wote ndugu zangu ili kuja kuongea kuhusu haya mazingira yenyewe jinsi gani yalivyo. Niambie MC, una lolote kwa hili?
Mimi sioni haja ya kulaumiana kwa sababu mzee Msati wewe ni bosi wangu, nafikiri unaelewa hilo mjomba. Na hapa tena mimi niko chini ya mikono ya mwenyekiti. Sasa niwaambie kitu kimoja msichokuwa mmekifahamu.
Nimedumu naye kwenye ndoa ndani ya miaka 7. Hakuna matokeo yoyote yaliyoleta future katika maisha yetu. Sasa nimekuja kwako kwa lengo tu kunitoa ugumba nilionao. Na naomba likubali hili, usihofie chochote, nitakulinda.
Unajua nimekupa thamani kubwa sana ya kukuheshimu.
MC, mke wangu, hichi anachokizungumza huyu ni sahihi?
Ni kweli mume wangu, ila naomba msamaha wako.
Na sikuna haja yeye akae na kiumbe changu, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni mzazi, na mzazi mimi pia nina uchungu sana na mwanangu. Nishamfuata sana nigee kiumbe changu anarukaruka tu kama maharage. Ndio maana mimi nikaamua nipite shortcut way ya usio bwana, mimi nikamchukua mtoto wangu. Na hapo nyewe ninavyoambieni amenifia mikononi mwangu. Mjomba.
Mke wangu, ina maana yule akuwa mwanangu? Mwenyekiti.
Naam.
Una peni na karatasi?
Bila shaka, vipo.
Nipatie namba.
Imevunjika nguzo aloegemea. Sasa ni nani wa kumtetea? Ameabananga.
Hicho tu ndicho ambacho kimebaki kutoka kwangu.
Baraka, baraka. Sawa. Baraka zangu umezipata. Na hata mama pia nahisi amewabariki. Mama umewabariki? Amewabariki. Kitu kimoja.
Nakuomba uwe makini sana ili Shilei asije akakuumiza kama alivyoniumiza mimi, alichonifanyia kisirudi kwako.
Hapana Shunda, ukiongea hivyo utakuwa unanikosea, kwa sababu hakuna mwanamke anayependa shida, na hasa mchongo ulitengeneza wewe. Unafikiri kwa mwanamke gani dunia sasa hivi anavyokupelekea mchongo wa hela na akagoma? Wewe ndio mwenye makosa. Ulichotoka kukifanya ni kumshauri rafiki yako asinifanyie kama ulivyonifanyia wewe.
Oh, kumbe mimi ndiye nilikuwa mkosefu eh? Mimi mkosaji? Sawa mama, niliyabananga nahisi nikayabangua pia. Basi msijali, tupo pamoja. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni shemeji yangu tangu sasa. Kifupi, hata mkenda mjini nitakuja kuwatembelea. Nitahitaji unipikie chakula kizuri, unipikie ugali wa muhogo, ugali wa bada. Ugali huu mama alikuwa anapenda sana kutusongea. Nawapenda sana.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani. Kila kitu kipo tafarani, yani haoni mwanga, yupo gizani.
Lakini mzee Msati, mimi sioni haja kugombana.
Mume wangu nisamehe, usiniue.
Niache bwana, unanitingisha. Wewe haya ndio uliyotaka. Na kuacha kuanzia leo si mke wangu. Umenisababishia majanga mengi na kuacha kwa talaka moja. Shika talaka yako. Shika! Ndio uliyotaka. Shika. Asante.
MC, namtaka mwanangu tena akiwa hai. Namtaka mwanangu.
Yule akuwa mwanao ni mwanetu wote, na kama kukosa tumekosa wote. Hey, mama.
MC, kumbuka kwa haya uliyoyafanya ni makosa makubwa sana ya kufikia kumteka mtoto sawa na kuchukua sheria mkononi. Kumbuka kabisa kwa shida hizi ambazo zilizojitokeza mpaka uko hapa, usifikirie haya mambo yataisha hapa. Hayawezi kuisha kwa mwenyekiti haya. Haya ni makubwa. Mimi nikiwa kama mwenyekiti Osama niko tayari kuyavaa mabomu kwa ajili ya kutetea raia. Labda nikwambie tu kwa taarifa yako, Mishi yuko mikononi mwangu tayari, yuko ofisini pale. Nilikuwa nasubiria tu na wewe niletewe hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa mwenyekiti. Japo kichwa cha kuku akihimili kilemba, aliyekufumba fumbo hatakiwe kuelewa. Mimi nimekubali.
Najua una maneno sana ya kuongea na propaganda zako na mesali zako unazoziongea. Lakini kuna watu wanaojua kuongea na kuna maprofessional huko mbele, utajua mbele ya safari. Kidali cha punda.
Kio mheshimiwa.
Kipanga. Kamatieni huyu mara moja. Peleka Mkulanga, pitieni na Mishi pale ofisini. Mkitoka na huko hakikisheni mnamtafuta kaka yake Mishi mpaka mnamkamata.
Mimi nilikuwa ninaomba unisitiri kwa sababu mpaka hapo unapokanitazama sina pa kulala ikifika jioni ya leo. Na kilichokaniponza mimi, nyumba ile ya kwangu ile nimewekea poni kwa Mzee Sati. Na yote aliyokaendelea Mzee Sati ananidai 200,000. Sasa kutokana nimeshindwa kumpa 200,000 yake, amechukua funguo, nyumba nimemkabidhi, kwa hiyo mpaka nimpe 200,000 ndo anipe funguo zangu. Sasa mimi leo sina kwa kulala, najua ili kabla unavyokatazama linazidi kutitia. Nisitiri mwanangu, mimi leo tu, kesho mimi nitalala hata kwenye miti.
Wakamevunda. Yaani kama lengo lako la siku ya leo ni kulala nyumbani kwangu, yaani kweli hapo umechina mwanangu, kwa sababu kuna kinyulinyuli changu kinatokea huko Bungu Miketo, kinakuja pale maketoni kwangu, mwenyewe unajua. Chumba changu kimoja, sina sebule wala sina nini. Hata tutalalaje chumba kimoja mimi na demu wangu, afu wala pale utakubali kusikiza milio?
Yaani mwanangu Chibisa unanikataa mwanao mimi kweli?
Yaani kwa sababu tu ya msichana anakuja unaacha kunihifadhi mimi kweli? We mwanangu, mimi nitalala nje, mbwa atanisokonyoa. Aisee, basi fanya mpango hata gengeni pale.
Kinachonishangaza zaidi, mtoto alikuwa akitafutwa alikuwa akiishi nyumbani kwenu, mpaka imepelekea MC kukamatwa na mwenyekiti, kwa sababu MC ndio aliyomleta kwa dada yako. Na hivi ninavyokuambia, baada ya mwenyekiti kudhihirisha, dada yako pamoja na MC wamekamatwa, wamepelekwa Mkuranga, na ninavyokuambia mtuhumiwa amebakia mmoja tu ambaye ndio wewe, kwa sababu wewe ulikuwa ukifahamu kuhusu kupotea kwa yule mtoto, na yule mtoto alikuwa nyumbani kwenu, hukuweza kutoa taarifa kwa mwenyekiti.
Yesu, Yesu, Yesu wangu.
We mwanalizaa huna haya mbea wewe. Kuli kunataka tusimkamate tusimfikishe ofisini huyu eti?
Juba ruba king'ang'a chura, mbona mnatama huruma? Yesu wangu.
We. Huruma sio malezi, tuende ofisini.
Afu wewe bwana mdogo, mekazo zero.
Baba tulia baba. Ningero yeye mtulia. Oh baba mimi sina makosa hata mnanipelekaje kitu kama hiyo?
Ah, huo uongo kaka. Yaani huo ni uongo. Yaani pale gengeni kuna vitunguu, kuna ndizi, kuna maparachichi, yote nimenunua. Alafu mimi napenda kula sana. Ah, gengeni kwangu huwezi kula nayo ukweli kabisa, siwezi kukubalia ulale.
Ah, kweli nimeamini. Kuna mwana alafu kuna mwanahamisi. Na hapo hapo kuna wana alafu kuna wanawake.
Na kuna mwanaidi na mwanajeshi. Sasa mimi mwanajeshi kwangu ulale mjomba. Yaani ile wewe tafuta tu pa kulala.
Bwana Kamevunda, kumbe wewe ulikuwa sahihi kwa tukio ambalo wewe umelifanya. Sasa nisikilize, fungo yako hii hapa. Wewe ulikuwa sahihi kile ulichofanya. Yule umemdhulumu, lakini na mimi alinisaliti. Kumbe yule mtoto sio kwangu mimi, ni mtoto wa MC. Sasa nashangaa MC kamfata nini? Unavyomuona vile, hata kama bahati mbaya imemtokea kaanguka, sasa yule kapata shida, anataka kumpeleka hospitali, ataweza? Ataita watu wajisaidie kumtwisha na kutafuta ngata mbebe. Yaani mimi simuamini tena MC, afadhali ningemwamini Juma Ndaruke, mwenyekiti wa chama rafiki yangu, au Bakari Msanga, alikuwa kitu muhimu sana kuliko kumwamini yule. Nashangaa ile. Sasa mimi bwana sikudai na nyumba yako hiyo.
Ah, nashukuru mzee, ubarikiwe sana. Hapa sasa mwanangu ninashukuru. Na hapa mwanangu nimepata kisa. Cha kwanza nimejifundisha mambo makubwa sana. Sijui unanielewa? Nilikuwa nina force sana mahusiano kwa ule msichana. Ila kwa hayo yote yaliyokajitokeza imekuwa kama Into the Badlands. Nimejifunza. Sasa nitatafuta mwanamke ninayeendana naye.
Ndo zetu kaka, yani hapo huo ndo wanaume wenyewe, yani hizi ndo zetu. Mimi na demu wangu na shoga yake. Sasa mimi nitakufanyia mpango kwa shoga yake sasa. Ili wewe mtu na shemeji yake, mtu na shemeji yake.
Hayo ndo mambo sasa. Hii hapo ndo mipango. Sijui unanielewa? Wewe kakolokosa kolokosa. Mimi nyumbani pale nitarekebisha rekebisha mazingira nipate mtoto ya usio.
Ya sasa ndo mipango, lakini ile sio naanza kujilizaliza habari za kujilizaliza sasa tutaki.
Asiwe mweusi, tafuta mtoto anayekaeleweka, sawa?
Utaweza kumhudumia lakini
nilitia sumu ya panya kule, ngoja nikaangalia kama walikufa, nimepata funguo hii. Sawa?
Habari.
Takuja gengeni hapo nipe nyanya chungu mbili.
Yesu Bwana mai.
Kisofa, huyu tushampiga vya kutosha. Na mimi lengo langu sitaki tumpige tumuulie hapa.
Kweli nimeamini. Maisha yanaenda kasi, maisha yanaenda spidi. Kasa eleza wewe bwana, umekaa kako kutulia, umetulia. Umemfanya mtu fyap, yani umemlandua, umemchachua, amechachuka. Si anachekacheka na sisi? Ah, umenifurahisha sana katika masuala ya kumwadhibu mtu.
Vijana wangu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Angalieni na umri wangu basi.
Mungu tushamwogopa na ndio maana tumekufunga hapo juu. Tulia. Chagama. Nataka nikupe upande wangu mwingine. Kama ulikuwa unasikia kuna mtu anaitwa Badman. Ama Kila. Mimi huyo. Unaona hii? Hii kazi yake ni ndogo kwa kuiona, ila ina kazi kubwa sana ikishaingia mwilini. Unajua?
Hey! Nakazia.
Usikage kage karibu nikishashika vitu kama hivi hatari hatari. Hii kazi yake inakuwa inashika
Ila.
Tulia hapo hapo, tulia.
Mko chini ya ulinzi. Wewe tulia, nitakung'oa sura mimi.
Kijana. Wewe. Nitakutekenya sehemu za siri.
Kaka Bongo wini.
Hamna kaka, mbele ya sheria, tulia.
Ngoja kwanza. Tulia.
Tulieni.
Ehe, bora baba umekuja.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mnaweza mkaniambia kwa hichi mnachokifanya hapa?
Nisikilize nikwambie. Sisi sio wahalifu.
Utamonea huruma, huruma, kila analofanya anabuma, anabuma. Ame abananga, mtaani uko kote kisanga, anazunguka kumaliza waganga kila kona. Imani tena na shida zimemwandama, mama na msaka mwana, baba amechachama, imevunjika nguzo aloegemea, sasa ni nani wa kumtetea?
Fadhila, ni bora ulivyokuja. Na wewe ukachukua vitu vyako, tuongozane kuondoka kwa pamoja.
Kwa nini mama?
Ukisema kwa nini unakosea, kwa sababu hili ndio uliolitaka na sasa limetimia. Fadhila.
Lakini Ostadhi Chendu mwenyewe amejipendekeza kwenye saiti zetu, hatuwezi tukavumilia umbea wake. Ndio tukaona tumwadhibu.
Chagama. Umesema huyu nani?
Huyo mwenyekiti.
Tumekwisha.
Mwenyekiti.
Na.
Nadhani hawa hawawezi kukuambia ukweli. Chanzo cha kuniteka mimi na kunifanyia hivi ni kwa sababu tu nimsema kweli. Huyu Chagama kuna tukio ambalo amelifanya, na ikiwa na huyu mwenzake huyo walitaka kumuua mke wa mjomba wangu Chumvi Nyingi. Nimekutana na Chumvi Nyingi akanipa hizo taarifa. Bahati nzuri nikakutana na Chagama nikamwambia kwamba Chumvi Nyingi anakutafuta, ameniambia ulitaka kumuua mke wake. Na hii sio mara ya kwanza. Ili tukio alishawahi kulifanya ili kutoa uhai wa huyo binti, lakini Mwenyezi Mungu bado anampenda. Leo hii bado yuko hai. Kwa hiyo wanataka kufanya kwa mara nyingine ili watoe uhai. Sasa kosa langu nimekuja tu kuambia, nitaenda kuongea ukweli kwa mwenyekiti. Ndio amekuja kunifanyia haya yote.
Wewe umesema sasa tumuogope Mwenyezi Mungu hapa, na wewe unaongea uongo. Je, ushahidi unao?
Ushahidi nadhani atakuja kuutoa yule mke wa Chumvi Nyingi. Ndio ana ushahidi tosha. Endapo akiwepo yule tu, kila kitu nadhani kitabainika.
Kwa hili likibainika kuna ushahidi wa aina yoyote, nyinyi wote mko hatiani.
Umekuja kuivuruga familia yangu. Umekuja kunipa kilio ambacho sijui lini kitaisha. Fadhila mdogo wako hayupo hayupo tena katika ulimwengu.
mama, Mama, mama. Mama. Mama.
Naomba nisikilize. Mpaka sasa utaratibu wa mazishi hatujajua inakuwaje. Natakiwa tutoke hapa tuende kwa mwenyekiti tukajua tuna uhifadhi vipi mwili wa marehemu. Hicho ndio ulichokitaka. Fadhila, umeabananga.
Sikiliza. Wewe mwenyewe ndio umeabananga. Tena nisikilize vizuri. Usimuongopee kabisa huyo mtoto wa watu. Mimi Fadhila nilikuwa namuonea bure. Wewe ndio umesababisha. Fadhila, nisikilize mwanangu. Pasipokuwa wewe mimi nisingejua ukweli.
Baba mdogo, kosa ni la kwangu baba, nakuomba usimwache mama yangu.
Hapana. Nenda. Tena pesi nisikuone hapa.
Haina haja tena ya kupigizana kelele. Kwa sababu hata niking'ang'ania kukaa hapa sitakuwa na furaha. Fadhila, naomba tuondoke.
Hilo ndo sawa.
Nadhani tumekusanyika wote hapa. Chagama akitoa maelezo huyu binti ambayo yana ushahidi, sheria itafuata mkondo wake.
Mwenyekiti, mimi ni mwenyeji wa Ikwiriri na huyu unayemwona hapa ni kakaangu ambaye tumechangia baba tu mama tofauti.
Na wazazi wetu wamefariki, wametuachia nyumba mbili pamoja na mashine ya kusaga. Tangu wazazi wetu wafariki, huyu kakaangu akaingiliwa na tamaa ya kupelekea mpaka kutaka mimi kuniua, akiwa akishirikiana na mwenzie ambaye ndio huyu hapa Chagama. Na kwa mara ya kwanza walifanya majaribio ya kutaka kuniua, walifikiri nimekufa, wakaenda kunitupa msituni. Na baada ya hapo ndipo mume wangu akaamua kuniondoa katika hichi kijiji kunipeleka mjini ili tu aninusuru maisha yangu, maana kaka yangu na rafiki yake walikuwa washapajua pale ninapoishi mimi. Na baada ya mume wangu leo kupokea simu kutoka kwa mjomba, na ndio imepelekea mpaka sisi leo kufika hapa.
Nadhani mwenyekiti umeyasikia haya. Huo ndio ukweli mzima ambao ulikuwa. Ndio kilichowapelekea vijana kwenda kunipa adhabu zote ulizoziona.
Vijana, nadhani nimesikia ukweli wote ulivyo kutoka kwa binti, kwa jinsi maelezo yake alivyokuwa ameeleza. Kuna misemo sasa hivi inazungumzwa kwamba mwisho wa ubaya
Aibu.
Sio aibu, eh? Ni jela. Ndio maana mimi na yeye leo tunaenda jela. Watatufanya fya.
Unamaanisha watatulandua, watatuchachua. Jamani, si tumekijambia kibuyu. Umeona hiyo?
Yaani kama WWC tu. John Cena. Haya, twende juu. Twende juu. Ehe. Yaani kupijaga ndugu yangu najisikia raha sana. Sasa hivi moyo wangu umenyooka sasa. Pole.
Yaani kabla ya kujisikia raha, nataka kujua kwa nini unanipiga wakati nishakwambia kwamba mtoto kajulikana nani aliyekuwa amemteka na amekamatwa mbele ya serikali ya kijiji, lakini wewe mwenzangu unakuja kunipiga, unaniambia kwamba mimi nimekusababisha wewe ukapigwa.
Yaani bado isumbui, najua mambo yote najua, lakini sasa nilikuwa narudisha kisasi. Mnyonge wako mkamate mkanyage. Yaani nimekukanyaga narudisha kisasi ndugu yangu. Pole. Mimi nimekupiga kavu kavu, mweza kule umenikamata umenifunga na kamba. Wewe nimekupiga kinyonge tunakutekenya. Pole.
Au sio? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Katika maisha sijawahi kupigwa na mtu mpuzi kama wewe. Ulinipiga ulemavu na nikavumilia, lakini sasa hivi haki ya Mungu tena. Leo ndo siku yangu kwa love bite.
Yaani una maana gani?
Imetokea.
Love bite?
Nimekung'ata kwa sababu haiwezekani kila siku anachukua mimi mnyonge. Mimi sina kosa, kosa lako kwa mwenyewe, wewe mwenyewe ndo malaya. Wewe umefanya mambo ya kijinga mpaka mwisho wa siku mtoto anapotea katika mikono yako. Unatakiwa kutubu kutoka hapo, sio kunihukumu mimi. Mimi kwani nimezini? Wewe si ndio umezini? Laana kumu wewe.
Ni kweli. Basi tusameane kwa sababu mambo yenyewe haya yameshaonekana kutushinda.
Ni sawa. Mimi nishakusamehe. Nishakusamehe, lakini kitu kikubwa ambacho natakiwa ukijue. Yule mtoto Mungu amempenda zaidi.
Mpendaje?
Amefariki.
Hai hai.
Tena baada ya kufariki yule dada ndo akaenda kwa mwenyekiti, sijui nasikia kwenda kulopoka. Mimi yote hayo kanambia mjomba, alikuja nyumbani pale kumchukua shangazi yake. Baada ya wewe kunipigia simu, kanambia bwana huyu shangazi atakuwa kwenda kwenye kikao. Kwa hiyo mke wangu kaenda kwenye kikao kwa mwenyekiti, mjomba ananihadisia stori zote zilizokuwa zinaendelea pale. Tuelewa vizuri eh? Kwa hiyo basi cha kukifanya sasa hivi tutoke hapa twende tukazike. Twende tukamzike mtoto.
Mashallah, mashallah, mashallah. Hii sasa inapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnaionaje wajomba zangu?
Kuonaje kivipi yani? Acha shobo. Wewe ndio umetafuta matatizo, sisi mpaka sasa hivi tunaishi kama vile ibilisi, muda wote tunakimbia tu.
Wewe ndio maana nilikukanyaga wewe. Uogopi eh?
Wewe unamkanyaga mjomba wangu mjinga nini wewe? Unamkanyaga mjomba wangu mimi niko hapo unamkanyaga, unajua kukanyaga wewe? Una lori wewe la kumkanyaga mjomba wewe jinga nini wewe?
Wakati wa ibilisi umeshapita. Sasa hivi ni malaika wa kheri wanatawala. Na hivi ndio ilikuwa inavyotakiwa. Eh? Unajua kuongea kwangu mimi ukweli ndio kumesababisha kupata amani. Na ndio maana kwenye vitabu tumefundishwa kula haki wa inkana mora, sema kweli japokuwa inauma. Maumivu mlioyapitia, lakini leo hii mnakuja kupata amani. Ndivyo linavyotakiwa. Kwa hiyo hata hivyo wajomba zangu na wasii, kwenye maisha yenu mkiishi, kuweni wasema kweli.
Inatosha.
Inatosha
hii. Hai, ndio ukweli ndio huu. Tumekanyagana ndio unakuta sasa hivi tupo sawa.
Nisikize kitu nikwambie mjomba. Mimi mara nyingi nilikuwa nakuchukia, lakini katika mpango huu mpaka ulipofikia hapa mwisho, haki ya Mungu namshukuru Mungu. Umeelewa vizuri? Ama kweli mjomba ni mama. Wewe una malezi ya mama kabisa, haki ya Mungu. Sio kama unipendi, unanipenda. Ila mwana wenyewe mimi ndio kitambo nishabadilikaga tu, akili sina. Punguani naitwa. Ningekuwa jaribu ningekuwa naitwa Punguani, mchawi kubaya tanga la samaki. Mjomba ni mama, naona Chendu kama ana hali ya kutoka maziwa. Anatoka maziwa Chendu. Ndoka. Unatosha. Sasa mjomba, mimi niseme tu kwamba kuanzia sasa hivi usikae katika nyumba ile ya matope, kwa sababu inawezekana nyoka akaingia pale kawa shida. Mimi naishi katika jumba la kifahari. Bora uje pale kwenye tiles, nyoka hata kama ikaa kwenye tiles anateleza mwenyewe, anaenda zake msalani, anaingia kwenye shimo la choo. Ushaelewa eh? Nyoka mule hawezi kulanda kwenye nyumba yangu. Na mimi rafiki yangu. Acha shobo. Kuna chumba pale nyuma nilikuwa nimetengeneza special kwa sababu kutakuweka mbwa. Mimi nilikuwa naona kama utakufika pale nyumbani basi anza kukaa pale kwa niangalie, je, una ustaarabu ili nikupeleke nyumba kubwa. Sasa mimi nyau, wewe uniye kwenye jumba la mimi nyau. Sawa. Mbwa na nyau ni watu ambao wanafahamiana. Wote nyama, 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 wanyama. Sasa mjomba, kuanzia leo utakuwa unakuja kula asubuhi na mchana daily. Mimi nitaanza usiku. Nataka ukija usiku wa manane. Mchana unapokuja kula wali na maharage lazima utakula katika hali ya kujilambalamba. Mimi nitakuja usiku. Inatosha. Nitakuja mchana na mimi. Haya mjomba, njoo. Mjomba ni mama. Familia moja sie. Tumeabananga lakini leo yamekuja yamekwisha. Manake bila ya wewe nyau nisinge bananga. Bila ya huyu mjomba mbea mbea alikuwepo tusinge bananga. Na mimi bila kuwakanyaga nyinyi tusinga bananga, nimewakanyaga hawa. Oya, oya, ugomvi utakuwa uishi ubabu. Basi. Wote tumeabananga, tukubali tumeabananga. Huyu bana sasa hivi kisha kuachiba. Rafiki yangu chumvi nyingi. Let's go.
Kichwa Touch Killer. Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.